Into the place which I have prepared.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na akupeleke mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Jesus, Jesus, Jesus. Do you have your Bible?
Je, uko na Biblia yako?
I know next year when we will be coming here, we will be having screens here.
Najua mwaka ujao tutakapokuja hapa tutakuwa na mascreens hapa.
We will be putting scriptures on screen
Tutakuwa tunaweka maandiko kwa screens
and reading like a mass choir,
na tunaisoma kama mass choir,
because it will be one version.
kwa sababu itakuwa ni version moja.
Behold, I send an angel before thee.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Before you there is an angel.
Mbele yako kuna malaika.
He is not on a picnic. No, he is sent by God
Hayuko picnic, ametumwa na Mungu
to keep you on the way,
ili akulinde njiani.
on your way of finishing.
Njiani mwako kwa kumalizia,
You are not finishing alone.
haumalizi peke yako.
I feel like kuna wakati naambianga watu kule kanisani kwetu, nasikia naweza ingia mtu kwa koti ndani, mchungaji kwa koti, alafu ni vibrate kama ile simu ilikuwa inaitwa Nokia 3310.
Nahisi
Unajua hiyo simu 3310 ilikuwa ina vibrate ikiwa hapa, inatembea yenyewe mpaka inaanguka. I feel vibrating in the spirit
Ninahisi kutetemeka ndani yangu hadi upokee kitu,
until you receive something, because I don't want to go when someone is empty.
kwa sababu sitaki mtu aende akiwa Kila mmoja wetu lazima abebe kitu.
Every one of us must carry something. Look at your neighbor, tell them I must carry something.
Tazama mwenzako, mwambie lazima nibebe kitu.
Kama amesubaa toka kwa hiyo kiti, wachana naye, enda kwa mwingine. Mwambie, my sister, I must carry something.
Dadangu, lazima nibebe kitu.
Ukiona ongei toka hapo, hamia mahali pengine. Are you talking? My sister, I must carry something.
Dadangu, lazima nibebe kitu.
I must carry something.
Lazima nibebe kitu.
Let us say it like little children. I must carry something.
I must carry something.
I must carry something from God, from this altar.
I must carry something from God, From this altar.
I'm not going home empty.
I'm not going home empty.
I must carry something.
I must carry something.
I came to the meeting of the saints.
I came to the meeting of saints.
Ayadabada. Are you a saint?
Je, wewe ni mteule?
This is not a meeting of devils.
Hii sio mkutano ya shetani.
This is not a meeting of some chiefs.
Hii sio mkutano ya sub-chief.
It is a gathering of the saints of God.
Ni kusanyiko ya wateule wake Mungu.
Where we gather together,
Mahali ambapo tunakusanyika pamoja.
we are like a firewood.
Sisi ni kama kuni.
When you connect two firewood,
Unapoweka kuni mbili, kuna moto.
there is flame. Three firewood, no flame.
Kuni tatu, moto mwingi.
5, 10, no fire.
Kuni tano, moto mwingi.
No fire.
Moto mwingi.
We are the firewood.
Sisi ni kuni.
When we gather together, the devil must see fire.
Tunapokusanyika pamoja, shetani lazima aone moto.
Because we are burning for God.
Kwa sababu
We are assigned.
sisi ni ishara.
We are assigned
Sisi tumewekwa
to overturn the tables of the enemy.
kugeuza meza ya adui.
We are the apostles.
Sisi ni mitume.
I say we are apostles.
Sisi ni mitume.
Because Jesus said, go into the whole world and make them my disciples.
Kwa sababu Yesu anasema, nendeni ulimwenguni kote na mkawafanye wanafunzi wangu.
You are seated next to an apostle.
Umekaa karibu na mtume.
And the work of an apostle is to overturn cities.
Na kazi ya mitume ni kugeuza miji.
I feel like I can fly.
Ninahisi kama ninalewa.
I say our assignment, my sister, wherever we go, cities must overturn.
Nimesema kazi yetu, dada yangu, popote tunapoenda, miji lazima zigeuzwe.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
I say he is a liar.
Nasema shetani ni muongo.
Somewhere.
Siku moja walitembelea mahali fulani, mitume wa Biblia, na wakaenda kwa mfalme na wakasema, hao watu wamekuja mjini kwetu.
The apostles of the Bible. And they went to the king. And they said, those men, they have come to our city. The king said, who are they?
Mfalme akasema, ni nani hao?
Those guys who turn around, who turn upside down cities.
Hao watu waliogeuza miji wamekuja mjini kwetu.
They have come to our city. Listen to me, pastors.
Nisikilize wachungaji, mimi ni kijana tu mdogo, ninakushauri, sikushauri kwa sababu nimepakwa
I'm just a small boy. I'm not advising you. I'm not advising you because I am anointed better than you. No, I am your co-laborer in the kingdom.
Hapana, mimi ni mfanyakazi mwenzako katika ufalme.
I am a co-laborer in the kingdom of God.
Mimi ni mfanyakazi mwenzako katika ufalme wa Mungu.
My dear friends, something must lose us.
Ndugu yangu mpendwa, kuna kitu lazima ituachilie.
We must launch deeper, deeper.
Ni lazima tuzame ndani,
Because the deep calleth unto the deep.
kwa sababu wanaozama ndani wanaitana wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya!
There is a place in God.
Kuna mahali ndani ya Mungu, kuna sehemu ndani ya Mungu.
There is a place in God. I want us to go together in that place.
Ninataka tuende pamoja mahali
It is called the Holy of Holies.
inaitwa patakatifu pa patakatifu.
There is a place in God.
Kuna mahali,
Patia mtu high five. Mwambie there is a place in God.
kuna mahali ndani ya Mungu.
You know, God is like a city.
Unajua Mungu ni kama mji.
This Mombasa city, there are people who live in Bangladesh,
Hii mji wa Mombasa, kuna watu wanakaa Bangladesh na kuna watu wanakaa Nyali.
and there are people who live in Nyali. God is like a city.
Mungu ni kama mji, tuko ndani ya Mungu.
We are in God. All of us, we are in God.
Sisi sote tuko ndani ya Mungu.
Which place in God are you?
Mahali gani ndani ya Mungu uko?
I'm saying there is a place in God where cancer has no voice.
Nasema kuna sehemu ndani ya Mungu, mahali ambapo saratani haina sauti.
My God, my God.
Mungu wangu, kuna mahali ndani ya Mungu, mahali ambapo dhambi inakufa.
There is a place in God where sin dies automatically. There is a place in God where gossip cannot take place.
Kuna sehemu ndani ya Mungu ambapo usengenyaji haiwezi kukaa.
It is too deep in God.
Ni ndani zaidi ya Mungu.
It does not entertain nonsense.
Haitaki mambo madogo madogo.
My God, Mama, allow me to go mad.
Mama, niruhusu niende kiwende wazimu, niruhusu niende kiwende wazimu, na ninataka watu wachache wakawe wachizika na mimi.
Allow me to go mad. And I want few people to be mad with me. I want to count to three.
Ninataka kuhesabu kwa mara ya tatu.
We are going to shout.
Tunaenda kushangilia, tunaenda kupiga kelele.
We are going to shout. Wait, wait. Let me give you a revelation.
Wacha nikupatie ufunuo.
The Bible says, Makandaya Kasotala. The Bible says, they were defeated by Philistines.
Biblia inasema walishindwa na Wafilisti na wakakumbuka,
And they remembered, we left the Ark of the Covenant in Shiloh.
tuliacha sanduku la agano Shilo.
They spoke to one another.
Wakaongeleshana wakasema, kwa nini tunashindwa?
They said, why are we defeated? They said, behold, the Ark of the Covenant is not with us.
Wakasema, tazama, sanduku la agano haiko pamoja nasi.
Do you know what is the Ark of the Covenant?
Je, unajua sanduku la agano ni nini?
It is the presence of God.
Ni uwepo wake Bwana.
We will not move alone.
Hatutaenda peke yetu, tutabeba uwepo, tutabeba uwepo popote.
We will carry the presence. Everywhere we step, the presence of God will be present because we carry Him.
Uwepo wa Bwana itakuwa pale, kwa sababu tunambeba. Na Biblia inasema wakaenda kuchukua sanduku la agano, wakaileta kwa makambi mahali ambapo walishindwa.
They went for the ark. They brought it to the camp where they were defeated. They brought the Ark of the Covenant
Walileta sanduku la agano
in the same field
katika ile uwanja ule mahali ambapo walishindwa.
where they were defeated. They fought with every weapon they know,
Walipigana na kila silaha walioijua na walishindwa.
and they were smitten. And when the Ark of the Covenant came, they said, now since the presence of God is here,
Na sanduku la agano lilipofika, wakasema sasa uwepo wa Bwana uko hapa.
listen, listen, please listen.
Sikia, sikia. Tafadhali sikia.
Ambia mtu ukisikia hii tunaenda nyumbani.
Ukisikia hii tunaenda nyumbani.
When they say, now let us celebrate the Ark of the Covenant,
Waliposema sasa wacha tukasherekea ama tukashangilie sanduku la agano, Biblia ikasema wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele
the Bible says they shouted. They shouted. They shouted until earth vibrated.
hadi kukawa na mtetemeko duniani.
Philistines on the other side.
Wafilisti katika ng'ambo nyingine,
These guys were not aware.
hao watu hawakuwa wanajua.
This time they were not fighting.
Wakati huu hawakuwa wanapigana,
They fought and they were defeated.
walipigana na wakashindwa, na wakasema kwa njia nyingine, wacha tukamwabudu Bwana, ingawaje tumeshindwa, Kwa namna yoyote ile, wacha tukamshangilie Bwana.
And they said, in any way, let us worship God. Although we were defeated, anyhow, let us celebrate God. So they left the field of warfare
Kwa hivyo wakatoka katika uwanja wa vita,
and they said, let us celebrate the presence of God.
wakaja wakasema wacha tukashangilie katika uwepo mwa Bwana.
When they shouted,
Walipopiga kelele,
the enemies spoke to one another.
adui wakaongeleshana wenyewe kwa wenyewe, wakasema
They said, what is the meaning of the noise
hiyo kelele ina maana gani katika makambi ya Waisraeli?
in the camp of Israelites? Let me look for that scripture.
Wacha nitafute hiyo maandiko.
Let me look for that scripture. First Samuel chapter 4 and verse 5.
Samueli wa kwanza 4.
Read very quickly. Read very quickly. Oh, Jesus.
Samueli wa kwanza
Chapter 4, verse 5.
4 aya ya 5
Yes.
inasema,
And when the ark of the covenant of the Lord came into the camp, all Israel shouted with a great shout until the earth rang again.
na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma.
And when the Philistines heard the noise of the shout, they said, what is the meaning of the noise of this great shout in the camp of Hebrews? And they understood that the ark of the covenant of the Lord was come into the camp.
Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waibrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini.
And the Philistines were afraid, for they said, God has come into our camp.
Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini.
Aye. Woo! This is our day of celebration.
Hii ni siku yetu ya kushangilia.
I'm preaching with you.
Ninahubiri pamoja nanyi
Always keep your mics on.
kila wakati, wekeni vipaza sauti zetu zikiwa, nataka tukachizike pamoja.
I want us to go mad together. When I say, Jesus, yeah, wote tunaenda, you have done it again.
You have done it again.
Then we cut short and we continue. The Philistines were afraid, for they said, God is come into our camp, and they said, woe unto us, for there has not been such a thing here to fall. Woe unto us, who shall deliver us out of the hand of the mighty God? God. These are the gods that smote the Egyptians with all the plagues in the wilderness. Then we get back to our scripture.
Wafilisti wakaogopa, walisema Mungu ameingia kambini, wakasema ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Mstari wa 8, ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari?
Now, yes, where we were reading Exodus
Mahali ambapo tulikuwa tukisoma kitabu cha Kutoka
23, we began from verse 20.
23, tukaanza aya 20.
27, God says, I will send my fear before you,
Aya ya 20 na
and I will destroy all people whom you have come across, and I will make all your enemies turn their backs unto you. I will send hornets before you, who shall drive out the Hivites, the Canaanites, and the Hittites from before. I will not drive them out from you in 1 year, lest the land come desolate, and the beasts of the field multiply against thee. But little by little, I will drive them out from before you. Now you know why you think God has delayed. Little by little. Hallelujah. The Bible said when they shouted, the fear of God was sent to the camp of the enemies.
Biblia inasema walipopiga kelele, uoga iliweza kutumwa katika makambi.
We don't win by weapons.
Hatushindi kwa silaha, tunashinda kwa magoti yetu.
We win on our knees. Is somebody listening to me?
Je, kuna mtu ananisikiliza?
Are you ready to shout for God?
Je, uko tayari kumfanyia Bwana kelele?
Salimia mtu mwambie, Yule mhubiri ako tu sawa. Kuna mtu ananihurumia, kuna mtu ako tu sawa, ako tu sawa. Are you ready to shout for God?
Je, uko tayari kumfanyia Bwana kelele?
Because the Bible says when they shouted,
Kwa sababu Biblia inasema walipopiga kelele,
fear went to the camp of Philistines.
uoga ilienda katika makambi ya Wafilisti.
And they said, that is the same God who smote Pharaoh.
Na wakasema huyo ndiye Mungu ambaye alimpiga Farao.
So no one can deliver us from the hand of the God of Hebrews.
Kwa hivyo hakuna yoyote atakayetuokoa katika mikono ya Waibrania.
And they ran away.
Na wakatoroka.
Just mind your business in worship. Your enemies will run by themselves.
Wewe shughulika tu na kuabudu kwako na adui atatoroka mwenyewe.
Are you ready to shout? Are you ready to shout? Are you ready to shout? At the count of three.
Kwa kutaja mara ya tatu.
And we are not going to use amplifiers.
Na hatutatuma vyombo hivi.
It is pure voice.
Ni sauti yako tu.
Ili wale wanatuenjoy tuwaone. We are going to shout.
Tunaenda kupiga kelele.
Hallelujah! 1, 2, 3, can you shout for Jesus? Hallelujah! Jesus, yeah. You are done it again. Jesus, yeah. In a special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah. He said, I will send hornets. Hornets are some insects like bees.
Anasema nitatuma wadudu kama nyuki.
They are wasp family. Wasp, mavu.
Ni mavu, ni jamii ya mavu.
Those, they have stings.
Wako na
And God said,
Mungu anasema
I will set hornets before you.
nitatuma mavu mbele yenu.
That is my God.
Huyo ni Mungu wangu.
That is my God.
Huyo ni Mungu wangu.
Where I go,
Mahali ambapo ninaenda,
kumbe nyuki hazitumwi tu kutoka Kitui. Hey, kama na hana. Ay, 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 ay. Whoa, I don't want to do what I am about to do. Ay, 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 ay. I feel some anointing.
ninahisi upako.
At least I am not a killing preacher. I don't kill anybody.
Mimi sio mhubiri anayeua mtu, siui mtu.
In fact, I don't even kill witches. I don't.
Siui hata wachawi.
You know how we argue with some pastors. I don't.
Siui watu.
But now I have a revelation.
Lakini sasa niko na ufunuo.
We can send B.
Tunaweza kutuma nyuki.
I said we can send B.
Tunaweza kutuma nyuki.
I said we can send B.
Tunaweza kutuma nyuki.
I said we can send B.
Tunaweza kutuma nyuki.
No killing, no killing.
Hakuna kuua.
Because we were sent to deliver life, to set people free.
Kwa sababu tulitumwa ili tupeane uhai, ili tuweke watu huru.
But on our journey, in our journey of ministry, man of God,
Lakini njiani mwetu, katika safari yetu ya huduma, mtumishi wa Mungu,
if people come on your way,
kama watu watafanya makambi katika njia yako,
you know ambulance is a saver of life.
unajua ambulance inaokoa maisha ya watu.
That is why ambulance does not use traffic rules.
Hiyo ndio sababu ambulance haitumii traffic rules.
It overtakes and overlaps.
Inaponyoka na inaenda.
Ayakadamahana. Catch something tonight.
Gusa kitu leo.
Catch something tonight.
Shika kitu leo.
Catch something tonight.
Shika kitu usiku wa leo.
Oh my God.
Mungu wangu, nitatuma mavu mbele yako
I will set hornets before you, and they will smite them.
na itawauma.
I will drive your enemies out of your way.
Nitatowesha adui nje njiani mwako, lakini sio siku moja, sio mara moja.
But not one day, not at once. Listen for this.
Sikia hii, sikia hii.
Listen to this. Please calm down. God is saying,
Mungu anasema
if he release your enemies at once,
akiachilia adui zako watoweke kwa safari moja,
wild beasts will grow. Wild beasts, wanyama msituni, will outgrow you and bring problem.
wanyama wa msituni na watakushinda kwa njia kuu.
So listen.
Kwa hivyo sikia, sikia kwa umakini.
Listen very carefully.
I will drive them one by one.
Nitawatowesha moja moja.
They should be there
Inafaa wawe pale,
so that in case wild beasts invade you,
ili kwa sababu wanyama wa porini wakikushambulia, hawakushambulii, wanashambulia adui zako.
they don't attack you, they attack your enemy. I will not send them at once
Sitawatowesha kwa safari moja, kwa sababu wapo wanyama wa porini.
because there are wild beasts. Oh my God. That is why they prophesy.
Hiyo ndio sababu walitabiri
With their technology, philosophy, and education, they prophesy.
na teknoloji, masomo na mambo,
And they say during Corona, Africa will be falling down along the road.
na wakasema wakati wa korona Waafrika watakuwa wakasema sisi Waafrika tutakufa kama mbwa.
They say we will be dying like dogs. Listen to me.
Nisikie,
We are not attacked by wild animals.
hatushambulii na wanyama wa porini.
We are a tribe of God.
Sisi ni kabila la Mungu.
I am not celebrating any death.
Sifurahii kifo yoyote, lakini walikufa zaidi yetu.
But they died more than us. Are you a follower of news?
Je, wewe unafuatilia habari?
They died
Walikufa
until one ruler of one very powerful nation,
hadi mtu mmoja, mtawala wa mataifa,
one very strong nation,
taifa la nguvu sana, akasema tumeachilia, tumejaribu chochote tunachokiweza, hatuna mbadala.
he said, we have surrendered. We have tried whatever we can. We have no option. If there is hope from above,
Kama kuna matumaini kutoka juu,
that is the nation where they married man to man.
hilo ni taifa ambao wanaoana wanaume kwa wanaume, wanaoana wake kwa wake.
That is the nation where they used to marry women by women. They said our wisdom has failed.
Wanasema hekima yetu imeshindwa.
Do you know the Bible says, when money fell in the land of Egypt,
Je, unajua Biblia inasema mwanadamu aliposhindwa, pesa ziliposhindwa katika mji wa Egypt, wote walikuja kwa Yusufu.
money, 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 they all came to Joseph. We give solutions that no money can give.
Tunapeana jawabu ambayo pesa siwezi kupeana.
This is what Bethel will be offering.
Hii ndio kile pesa itaweza kupeana.
What money cannot give, it will be given here.
Kile ambacho fedha haiwezi kupeana itakuwa inapeanwa hapa.
What education cannot give, it will be given here.
Kile ambacho masomo haiwezi kupeana itakuwa inapatikana hapa.
Ay, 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 ay. When money failed,
Pesa ama fedha ikishindwa,
sometimes money can fail,
wakati mwingine pesa zinashindwa, lakini wanadamu walio na upako
but anointed man, they have solutions where money has failed.
wanajibu kwa mambo ambayo pesa zimeshindwa.
I say we have solutions where money has failed.
Ninasema tuko na jibu mahali ambapo pesa zimeshindwa.
We are the tribe of God.
Sisi ni kabila la Mungu, sisi ni jamii ya Mungu,
We are the family of God. And we are not going to allow
na hatuendi kuruhusu
any weird attacks
kila shambulizi ya kigeni
ya kigeni to go home with us.
iende nasi nyumbani.
We don't need to pray for to touch everyone,
Hatuhitaji kugusa kila mmoja, kwa sababu uko na nguvu wewe.
because you have power. A whisper of a king
Mnong'ono wa mfalme
is magnified by the broadcasting.
inatukuzwa na kuipeperusha.
So we are going to whisper like principalities, and something is going to lose.
Kwa hivyo tunaenda kunong'ona kama kanuni na kitu inaenda kuachilia.
I can't continue preaching after now.
Siwezi endelea kuhubiri baada ya sasa.
We are preached from Wednesday.
Tumehubiri kutoka Wednesday, tumekuwa tukihubiri kila siku.
We have been preaching every day. I preached during the day.
Nilihubiri mchana.
It is time to make a decree.
Ni wakati wa kufanya tangazo, ni wakati wa kufanya tangazo.
It is time to make a decree. Before I call everyone,
Kabla niite mtu yoyote,
I want to pray with a few people. Not even pray.
nataka niombe na watu wachache, sio hata kuomba, na mamlaka ya mama.
With the authority of Mama. Let me speak a word over your life, Mommy. Please.
Wacha niongee jambo juu ya maisha yako mama.
The protocol team. Yes, please. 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 Just come. Just come. There are things you can do in the kingdom of God
Kuna mambo unaweza kufanya katika ufalme wa Mungu
that you advance from prayer to a degree.
uweze kuongezeka kutoka maombi,
You advance, you graduate from prayer to just pronouncing something and it happens.
unatoka katika kusema kitu na linatendeka.
This young lady has been serving us, climbing up the stairs and down.
Huyu binti amekuwa akitutumikia, anapanda juu stairs, juu na chini.
Sometimes I forget things on top.
Wakati mwingine nasahau vitu vyangu kule juu, anaenda juu, anateremka chini.
She goes up, she comes down. I tell her, no, you have left another thing.
Namwambia hapana, umeacha kitu kingine.
She goes again up, she comes down.
Anaenda tena juu, anateremka chini.
Those stairs are very stiff.
Hizo stairs
She has been climbing there every day, serving God with a lot of passion.
amekuwa akipanda hapo kila wakati akimtumikia Mungu akiwa ameipenda kabisa.
And I am here as a servant of God
Na niko hapa kama mtumishi wa Mungu kukuambia
to tell you, whatever you desire from God,
chochote kile unachokitamani kwa Mungu,
lift up your hands and receive it.
inua mikono yako ukaipokee.
Receive it.
Ipokee, ipokee.
Receive it. Your joy will not be stopped.
Furaha yako haitazuiliwa.
Continue serving God.
Endelea kumtumikia Mungu.
Serve this grace
Tumikia neema hii
until people begin to complain.
hadi watu waanze kulalamika.
You will remember this day.
Utakumbuka hii siku, utatumika
You will serve until people will begin to complain.
hadi watu wataanza kulalamika,
And that is the time they will know that God is not a man, that he forgets every effort we make to expand the kingdom.
na hiyo ndio wakati watatambua ya kwamba Mungu si mwanadamu ili asahau. Kila kazi unayofanya kupanua ufalme,
May the hand of God touch you.
wacha mkono wa Mungu kuguse,
May the hand of God be upon you.
wacha mkono wa Mungu kawe juu yako
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
May he anoint your head
Wacha akapake kichwa chako
with oil of prosperity.
na mafuta ya ufanisi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May he renew your youth.
Wacha akatie ujana wako nguvu, akatie ujana wako nguvu kama ile ya tai.
Renew your youth like that of an eagle. May you live to see the children of your children
Wacha uishi ukaone wajukuu wako
in longevity with joy.
kwa miaka mirefu na furaha katika jina la Yesu kuu, na itakuwa hivyo.
In Jesus' mighty name. So shall it be. Put your hands together, appreciate the Lord.
Weka mikono yako pamoja, shangilia Bwana Yesu.
There is another woman of God.
Kuna mama mwingine sijui kama ameenda nyumbani, tafadhali kwa haraka,
I don't know whether she has gone home. You, Mama, I'm looking for you. Please, very quickly. And then I will call you randomly and Mama will minister to all of us.
na nitaweza kuwaita tu na mama ataweza kutuhudumia.
Amen. I promised people that today you will pray for everything, even the chairs.
Niliahidi watu ya kwamba leo tutaombea kila kitu, hata viti.
I know something little about you.
Ninajua kidogo sana kukuhusu.
Every time I have ministered under Mama's grace,
Kila wakati ninapohudumu chini ya neema ya mama,
you have always been there.
umekuwepo.
That means you have been with her
Hiyo inamaanisha umekuwa pamoja naye
when things are good and when things are not good,
wakati ambapo mambo ni mazuri na wakati ambapo mambo ni mabaya, majira ama nje ya majira,
in season and out of season. And that deserves a reward
na hiyo inastahili kutoka kwake Bwana, kwa sababu
from the Lord, because our affliction in the service of God
mateso yetu katika utumishi wa Mungu sio bure.
is not in vain. Mama, may you see the fulfillment of the desire of your heart.
Mama, wacha ukaone utimilifu wa haja ya moyo wako.
Oh Lord Jesus. Sometimes you feel like quitting,
Wakati mwingine huwa unahisi kuacha,
but something encourages you to continue.
lakini kuna kitu inakutia nguvu ya kwamba uendelee.
I am here to tell you, soon, here on earth, God is about to crown you with favor.
Niko hapa kukuambia hivi karibuni hapa duniani Mungu atakuvika taji ya kibali.
I'm speaking few months of favor
Naongea juu ya siku chache ya kibali
that will unlock, that will supersede all hard years of labor.
ambayo itapita miaka mingi ya kuteseka katika jina la Yesu kuu.
In Jesus' mighty name, may you see your desires come true.
Wacha ukaone tamanio yako ikikufikia katika jina la Yesu kuu.
In Jesus' mighty name. You are here and you need a word from my servant of God.
Uko hapa na unahitaji neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
There is something you desire from God.
Kuna kitu watamani kutoka kwa Mungu.
Mama, I know I cannot know your daughter more than you.
Najua siwezi kujua binti yako zaidi yako.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Some people push ministry in their children
Wakati watu wengine husukuma huduma ndani ya watoto wao
when there is no ministry in them.
wakati ambapo hakuna huduma ndani yao.
But Mama, I am just here To acknowledge
Lakini mama, niko tu hapa kutambua
this girl is anointed.
huyu binti amepakwa.
I have been connecting in her spirit since day one.
Nimekuwa nikiunganika rohoni tangu siku ya kwanza.
You will be mistaken to think she is like that because she's a girl of a pastor.
Utafanya makosa ukidhania ya kwamba yuko hivyo kwa sababu yeye ni binti ya mchungaji.
God has anointed this young lady.
Mungu amempaka huyu binti mdogo.
May God use you with signs and wonders.
Wacha Bwana akakutumie kwa ishara na maajabu.
One day, God showed me about my bishop's son.
Siku moja Mungu akanionyesha kuhusu kijana wa askofu wangu Joshua.
You know Joshua. And I told my father, he did not believe, but now he confesses.
Na nikamwambia babangu ambaye ni askofu, hakuamini, lakini wakati huu analikiri.
Because that time that boy was stealing his money.
Kwa sababu hiyo wakati huyo kijana wake alikuwa anaiba pesa zake.
Baba anaenda kwa koti anakuta hakuna pesa. Wakichunguza ni kijana aliiba. And when I was preaching, something dropped in my spirit.
Na nilipokuwa nikihubiri, kitu kikaanguka rohoni mwangu.
And I tell Bishop, Papa, excuse me.
Na nikamwambia askofu, baba, tafadhali samahani, huyu kijana ni mhuduma.
This man is a minister. Now, Mama, you were there when that boy was testifying. He rose to testify
Akainuka kushuhudia wakati wa ordination wangu.
during my ordination. Mama was there. All bishops rose up.
Askofu wote wakasimama.
Young man was breathing fire.
Kijana mdogo alikuwa anapumua moto.
And Bishop says, you are a father of this boy.
Na askofu akasema, wewe ni baba wa huyu kijana.
You saw something in him when wakati nilikuwa nishainua mikono.
Uliona kitu ndani yake wakati ambapo mimi sikuona.
Mama, listen to me.
Nisikilize mama.
Listen to God.
Msikilize Mungu.
Listen to him.
Msikilize Mungu.
He speaks.
Ananena.
He will speak to you.
Atakunenea.
Mama may know things that I don't know about you.
Mama anaweza kujua vitu ambavyo mimi sijui.
Do not let that thing, those weaknesses that your siblings and your mother know about you,
Usiwache hizo dhaifu ambao ndugu zako wanajua.
do not let it demoralize you.
Usiwache ikuvunje moyo.
Concentrate on the call.
Makinika kwa mwito.
Concentrate on the call.
Makinika kwa mwito.
Concentrate on the call.
Makinika kwa mwito.
Oh my God. Concentrate on the voice that you heard.
Makinika kwa sauti unalolisikia.
There is that calm voice that comes after every noise.
Kuna hiyo sauti ya upole inayokuja baada ya kelele.
They may know every your childhood mistakes.
Wanaweza kujua makosa ya utotoni mwako.
Do not stick to that.
Usishikilie hilo.
Look up.
Tazama juu.
Look up. Your light is about to shine.
Tazama juu. Mwangaza wako u tayari kung'aa.
Oh, Jesus. Shalamandosaya. May you carry something from God
Wacha ukabebe kitu kutoka kwa Bwana
that Kenya will not be able to embrace.
ambayo Kenya haitaweza.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
May you carry something in your spirit.
Wacha ukaibebe rohoni mwako.
Nations of the world will open up for you.
Mataifa ya dunia watafungua malango kwa sababu yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So shall it be.
Na iwe hivyo.
So shall it be.
Na iwe hivyo.
So shall it be.
Na iwe hivyo.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Zakabalo shatala. Zikalamaga da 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 da. Shimanda labasiata. Lord Jesus. Oh, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Wakini tazama wakuonewe. Wakinitazama tazama wakuone. You are here, you need something from God.
Uko hapa na unahitaji kitu kutoka kwa Mungu.
It is available.
Inapatikana.
Please come for it.
Tafadhali njoo uchukue.
Come for it.
Njoo uchukue.
Come for it.
Njoo uitwae.
There is something that you desire for.
Kuna kitu ambacho unakitamani.
And I'm not trying to convince anybody.
Na sijaribu kushawishi mtu yoyote.
I want few people.
Nataka nyinyi watu
Come for it.
mkalikujie.
Come for it.
Ikujie.
Come for it.
Ikujie.
Give us a nice song. Come for it. Begin to worship. Come in the spirit of worship.
Njoo katika roho, endelea kuomba.
Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray.
Kama wewe unifinyange,
Begin to worship. Begin to worship.
Endelea kuomba.
Begin to worship.
Endelea kuomba.
wakinitazama wakuone wewe,
Yeah. Yeah.
unifinyange,
Oh God.
unifinyange, unifanye
Shakalabalagada. Zakalalalalalalala.
kama
Zakalabayandalabasa.
unifinyange, wakinitazama.
Name of Jesus. Touch of God. Touch of God. Touch of God. Banana Oh,
Tazama.
Mama, pewa microphone. My sister, hold my hands. Thank you, Jesus. Oh,
Nitasimama kwa neno lako Bwana,
Yes. Yes. Yes.
kubaliana na neno lako
Limitations are over.
Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Limitations are over. Limitations are over. Limitations are over. Yes, Lord. It is over. It is over. Carry grace. Carry grace. In the name of Jesus. Oh my God. Oh my God. Oh yes, Jesus. Carry something from God. Carry something from God. Carry something from God. Carry something from God. Yes, Lord. Yes, Lord. My Father, my Father, my Father. Enough is enough. Enough is enough. Zakabalaya. Yakalabala. Sandalabaya. Sandalabasa. Oh yes, Lord. Shalabasa. Help this little girl. Have you been filled with the Holy Ghost? It is a sweet experience. I baptize you in the fire of the Holy Ghost. Open your mouth and speak in tongues. Oh Jesus. Zakabayanda Labasa. Carry God, young little girl. Carry fire, little girl. Carry fire, little girl. Carry fire, little girl. Carry fire. Carry fire. Zalaya labaya labasa. Inalalalalalalabasa. You are here, you have never been filled with the Holy Ghost. Sharabalagarabasa. Get ready wherever you are. Get ready wherever you are. Get ready wherever you are. Zagabayana. Zagabayana. Woo. Serve God in your generation. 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 Oh, yes, mama. Yes, mama. You can carry him. You can carry him. Take a deep, take a deep. Go deeper. Oh, Labasina. Shanarabasa. Yakatarabasa. Come and buy without money. Why do you waste money in what is not food? There is everything you need here. Be filled with the Holy Ghost. Be filled with the Holy Ghost. Zakabalabayandalabasaya. In the name of Jesus. Is there a little boy or a little girl here?
Je, pale kuna kijana ama Msichana ambaye hajajazwa.
I want you to understand this is not gimmicks.
Nataka uelewe ya kwamba hii si michezo.
Nataka mtoto mdogo anayetaka kujawa na Roho asimame hapa. You have never spoken in tongues.
Haujawahi kunena kwa lugha.
This one, come here, mommy.
Oh, hallelujah.
It is so easy.
Njoo hapa.
It is so easy. It is so easy. Lift up your hands.
Ni rahisi sana, ni rahisi sana.
Oh, sweet Spirit of God.
Lebadado shada.
Sweet Spirit of God.
Oh, Roho Mtakatifu Zilabadabu shananana.
Allah. Let the living waters flow now.
Yandala gadagabu shalana banana.
Let the living waters flow now. I want little children to come.
Lebradagada.
Get deep into prayer.
Waendelee kuomba.
You are going to experience something you have never seen.
Endeleeni kuomba.
I've seen it happen in our church.
Nimeiona ikitendeka kanisani mwetu.
Woo! Shalabalarada. Holy Spirit, release utterances.
Roho Mtakatifu,
Release utterances
achilia usemi
on the tongue of this little girl.
kwa ulimi wa msichana huyu mdogo.
You are not a respecter of persons.
Wewe haumuheshimu mwanadamu yoyote.
Whoever comes to you, Lord, is accepted of you.
Yote anakuja kwako, yeye anakubalika kwako.
Receive the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu.
That is what you need.
Oh.
When you carry him,
Unapombeba
things becomes easy.
mambo yanaanza kuwa rahisi.
He is the power of God.
Yeye ndiye nguvu za Mungu.
You are going to be a little girl carrying power.
Utakuwa msichana mdogo amebeba Mungu.
Here he is.
Oh, ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo.
Here he is. Here he is. Here he is. Be filled with the Holy Ghost.
Jazwa na Roho, jazwa na Roho.
Be filled with the Holy Ghost. Open your mouth and worship God.
Fungua kinywa chako, endelea.
Open your mouth and worship the Lord.
Ndio, fungua kinywa chako,
Open your mouth and worship the Lord.
fungua kinywa chako, mwabudu Bwana. La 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 ba sa da di la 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 ba la ba na. Zela bo sha ka ta la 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 ba.
Yes.
Ndio, ndio.
Yes. Shana Bahandos.
La be da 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 da.
Yakabakadadadada. Holy Ghost, Holy Ghost.
Zele ge de ge da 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 da.
Holy Ghost, Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
Zakabayanda da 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 da.
Ila mande la mana mana. Zela la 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 la.
Out of your belly, let there flow rivers of worship, rivers of praise.
Toka katika tumbo lako wacha katirike mto. Oh, mito ya sifa.
Zagadadadadadada.
Zina na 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 zagada zalabada busoto.
Yagadadadadada. Holy Ghost, this is your work.
Oh, ni kazi yako Roho Mtakatifu, hii ni kazi yako, hii ni kazi yako, hii ni kazi yako.
This is your work. This is your work. This is your work. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mtakatifu, lamina zila la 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 la.
Zagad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 a. Igadadadadadadada. Zegededededebosa. The Bible says, I have put praise in the mouth of little babies.
Maandiko yanasema nimeweka sifa katika vinywa vya wadogo.
Woo, little girl, be baptized in the Holy Ghost.
Wewe msichana mdogo, jazwe na Roho Mtakatifu, batizwe na Roho Mtakatifu.
Be baptized in the Holy Ghost. Zakatarabayana.
Zilanana zilanina
Woo. Zakalalalala.
lakata prazada gada manama.
Open your mouth. He is already come.
Fungua kinywa chako, amekuja.
He is already come.
Yeye amekuja, ako juu yako.
He is all over you. Yes. Yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes. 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 Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Thank you, Father.
Asante Baba.
Go and hug Mama. Go and hug Reverend.
Nenda na ukamkumbatie mama.
Sakabaya. Shandararabasa.
Zila
Oh, God!
Zakadila pada
The little girl is on fire.
na.
The little girl is filled with the Holy Ghost.
Msichana mdogo ako juu.
Ah, wondrous God.
We Mungu wa ajabu namna gani? Mungu wa ajabu namna gani?
Lord, if this is what you meant this revivals for,
Basi hiki ndicho ambacho ilisababisha mikutano hii uwe.
kama huyu mtoto ndiye alikuwa Sababu ya mkutano huu, let it be. Let it be.
Wacha ikawe, wacha ikawe, wacha iwe.
Let it be. Let it be. Little girl, carry the Holy Ghost.
Msichana mdogo, beba na Roho, beba Roho, Roho.
Carry the Holy Ghost. Carry the Holy Ghost.
La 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 Zila mana mana mana.
Mama, pray for me.
Oh,
Finally,
hatimaye
finally, take your seat.
chukua nafasi yako, keti.
And this is what I'm feeling to say.
Hiki ndicho ambacho ninatamani na nasikia kusema.
Sometimes it is not easy.
Mara nyingine haiwi rahisi.
Like Paul, we die daily
Kama Paulo, tunakufa kila siku
in the hands of the people who know us better.
katika mikononi mwa wale ambao wanatuelewa vyema.
I want Mama to pray for me.
Nataka tu mami uniombee tu,
Yes, because
kwa sababu
I need the grace of God.
anahitaji tu neema ya Mungu.
Don't be despised. I'm just a young man.
Yetu ni kijana mdogo,
I need God.
anamhitaji tu Mungu.
Mama, please,
Mama, tafadhali
just come and speak a word over me and finish the meeting.
basi unakuja kunena neno juu yangu.
And if you don't mind, you can all stand up and stretch your hands.
Kama haujali, unaweza ukasimama tu na kunyosha mikono yako.
Oh, God.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu,
Lord, I bless your name and I exalt you.
tunalibariki jina lako na kukuinua.
How gracious and precious is your name.
Wewe ni wa rehema zilizo nyingi,
I thank you for this vessel, oh God,
na kushukuru kwa sababu ya chombo hiki Mungu
that you have used since Wednesday, oh my Father.
ambacho umetumia kuanzia siku ya Jumatano.
And Lord, I commit him unto your able hands.
Bwana, ninamweka mikononi mwako.
He has been a blessing to the body of Christ.
Yeye amekuwa baraka katika mwili wa Kristo.
He has given out what you have given unto him.
Ameweza kutoa kile ambacho ulimpa.
And Lord, I pray for him.
Na Bwana, ninamwombea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare special grace upon his life.
Ninatangaza neema ya kipekee
In the name of the Lord Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Lord, you shall exalt him.
Bwana utamuinua, Bwana utambariki,
You shall bless him. You shall reveal yourself in his life.
utajitukuza katika maisha yake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for you every prayer that he makes before you,
Baba, ninaomba
that you shall meet his need
utakutana na mahitaji yake
according to your riches in glory.
sawa sawa na utajiri wako.
Use him once again.
Tumia mara nyingine tena.
He has a passion for you.
Hakuna shauku kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of the Lord, fight his battles, oh God.
Pigana vita vyake,
Manifest in his life, oh my Father.
jitukuze maishani mwake,
And I declare blessings upon his life, everlasting Father.
na ninatangaza baraka juu ya maisha yake.
I pray for his ministry.
Naomba kwa ajili ya huduma yake, naomba kwa ajili ya jamii yake
I pray for his family and the desire that he has for you.
na tamanio la moyo wake kwa ajili yako.
Oh God, I pray that you shall exalt him.
Mungu Baba, naomba Bwana ukamuinue,
Manifest your glory in his life.
Bwana ukajitukuze maishani mwake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray that he shall stand on greater pulpit.
Naomba Bwana atasimama katika madhabahu yaliyo makuu,
And the Lord, you shall use him once more.
na Mungu wa mbinguni utamtumia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for grace to overtake,
Ninaomba neema ya kupita wengine,
that he shall be his portion.
Bwana itakuwa sehemu yake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for divine doors
Bwana, ninaomba kwa milango mingi iliyo wazi,
and divine connections.
Bwana, muunganiko wa kiungu, Bwana, kwa wasaidizi wa kiungu, Bwana watampata mahali alipo kwa jina la Yesu.
I pray for destiny helpers that they shall In the name of Jesus. And whoever shall fight him, Lord, you shall fight him.
Na yoyote atakayempata Bwana, atakayempigana naye utapigana naye.
Whoever shall stand to resist him,
Bwana utasimama na kumpinga atakayempinga, utampinga atakayempinga kwa jina la Yesu.
Lord, you shall resist them. In the name of Jesus, I declare is blessed.
Natangaza amebarikiwa, natangaza amebarikiwa, natangaza amebarikiwa.
I declare is blessed. I declare is blessed. And you shall increase him more.
Bwana hautaweza kumuinua zaidi kwa utukufu wa jina lako.
For the honor and glory of your name. I bless you now.
Na kubariki Bwana, na kubariki Bwana, na kubariki Bwana.
I bless you now. I bless you now. You have honored me.
Bwana umeniheshimisha, Bwana akakuheshimu.
Let the Lord honor you. The way you have honored me, the way you have respected me, let people honor you and let people respect you and let the glory of the Lord overshadow you in the name of Jesus.
Vile umeniheshimu, vile umenipatia heshima, wacha watu wakakuheshimu, wacha watu wakakupatia heshima, wacha utukufu wa Mungu ukakufinike kwa jina la Yesu.
Lord, I thank you.
Baba, nakushukuru.
And Lord, I bless your name.
Baba, ninalibariki jina lako, jina lako libarikiwe kwa jina kuu la Yesu.
Blessed be thee. In Jesus' mighty name. And let it say amen.
Na wacha wateule waseme amen.
Let us say amen.
Wacha wateule waseme amen.
Hallelujah. Come on. You can put your hands together for Jesus.
Waweza ukaweka mikono yako pamoja kwa ajili ya Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I declare tonight
Ninatangaza jioni ya leo
that you shall finish strong.
ya kwamba utakamilisha vyema.
I say, I declare tonight the grace to finish strong.
Ninatangaza jioni ya leo neema ya kumaliza ukiwa na nguvu kifedha, kiroho, kifedha, kiroho, katika afya yako.
Financially, spiritually, financially, spiritually, in your health. I declare you shall finish strong.
Natangaza utamaliza kwa nguvu.
2024, you shall finish strong
2024 lazima utakamilisha vyema kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
I declare the same grace
ninatangaza neema hiyo hiyo
that has taken me to nations.
ambayo imenipeleka mataifa,
I release the same grace upon her life.
ninaachilia hiyo neema.
The grace that has opened greater doors.
Basi neema ambayo imefungua milango mikuu,
The grace that has given me resources.
neema ambayo imenipatia rasilimali,
I transfer it to her.
ninaiachilia kwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for divine doors
Ninaomba kwa milango ya kiungu itafunguka.
that they shall open. I pray for divine connections.
Ninaomba kwa miunganiko ya kiungu,
I pray for divine helpers,
watu ambao ni wa kiungu watakaye kusaidia, wale wasaidizi wako, kwa jina la Yesu
destiny helpers. In the name of Jesus, you shall do greater things than that I have done.
utafanya mambo makubwa zaidi ya kile nimefanya.
The kingdom is back on you.
Ufalme unakuunga mkono,
The kingdom is back on you.
ufalme uko juu yako.
Go and succeed.
Enda na ukafaulu,
Go and prosper.
nenda na ukafaulu
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Every barrier on your way and every obstacle, I command it to bow
Kila kizuizi barabarani yako, kila kizuizi pingamizi, ninaiamrisha ikainame na ninaivunja jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
and I break it tonight in the name of Jesus. I declare divine acceleration in the name of Jesus.
Natangaza muunganiko wa kiungu kwa jina la Yesu.
May you excel.
Nenda ukafaulu.
From tonight, may you excel.
Kuanzia jioni ya leo, faulu.
Receive favor from God and favor from man.
Pokea kibali, kibali kwa wanadamu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I bless you now.
Nimekubariki sasa
In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Ghost.
katika jina la Baba, katika jina la Mwana, katika jina la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina, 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 Amina.
Amen. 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 I want us to give an offering.
Nataka tutoe matoleo yetu.
We are not giving just an offering.
Hatutoi tu sadaka.
I know you gave.
Najua ulitoa
Maybe the first service, second service, and then also third service.
ibada ya kwanza, ya pili.
I don't know how many times you have given an offering today.
Mimi sijui umetoa sadaka mara ngapi,
But the offering of this service is a special offering.
lakini sadaka ya mkutano huu ni sadaka ya kipekee.
I want you to take out the best.
Nataka utoe kilicho chema.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want you to take out the best.
Nataka utoe kilicho chema,
And the best, when you give the best,
na unapotoa kilicho chema,
the Lord will reveal himself to you.
na Mungu atajitukuza kwako.
We have our paybill numbers.
Tuko na nambari zetu za mtandao.
We have people who took an envelope.
Tuko na watu ambao walichukua bahasha.
The man of God is coming to pray
Mtumishi wa Mungu anakuja kuomba
for our offerings.
kwa ajili ya sadaka.
If you took an envelope,
Kama wewe ulichukua bahasha,
I want you to stand up with that envelope.
nataka usimame na bahasha hilo.
And if you didn't take an envelope,
Na kama haukuchukua bahasha,
you can also stand with that offering.
unaweza kusimama na hiyo sadaka,
A special offering.
sadaka ya kipekee.
And I tell you, your life will never be the same again.
Na ninakuhakikisha maisha yako yatasalia vile ambavyo yalikuwa tena.
This altar has spoken to us.
Madhabahu haya yametunenea.
We have seen God in this altar.
Tumemuona Mungu katika madhabahu haya.
Your life will never remain the same.
Maisha yako yatasalia vile tena.
Where is that special offering?
Hiyo sadaka ambayo ni ya kipekee iko wapi?
Can't just come in front.
Wewe kuja mbele.
You who took an envelope, just come in front.
Wewe uliyechukua bahasha kuja mbele.
You never took an envelope, but you are trusting God to give a special offering.
Wewe hukuchukua bahasha lakini unatamani kutoa sadaka ya kipekee, na kuja hata kama umetoa kwa mtandao, kuja.
Just come in front. Just come in front. Man of God, just come.
Mtumishi wa Mungu kuja.
I want you to declare something.
Ninataka ukatangaze kitu.
As the people of God give their offerings.
Watu wa Mungu wanapotoa sadaka zao,
And I know the Lord is going to do something.
na ninajua ya kwamba, ninaamini kabisa Mungu atatenda kitu.
You are there and you want to join them. Maybe you don't have the envelope.
Uko pale na unataka kuungana na wao, labda hauna bahasha.
The Holy Spirit is too heavy on me still.
Roho Mtakatifu ako zaidi juu yangu bado.
But